Kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, aweze kutoa taarifa fupi ya mradi huu. Karibu. Tumpigie makofi mengi sana.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima na taadhima, naomba kuwasilisha taarifa kuhusu miradi mitatu uliyozindua muda mfupi uliopita pamoja na miradi mitano ambayo muda mfupi ujao utashuhudia utiaji saini wake. Mheshimiwa Rais, naomba kwa ruhusa yako nitoe maelezo mafupi kwa sababu maelezo mengi kuhusu miradi hii yametolewa na mtaalamu pale wakati ukizindua. Mheshimiwa Rais, miradi ya ukarabati wa meli za New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu ilianza kutekelezwa mwezi Januari mwaka 2019 na mkandarasi aitwaye KTMI Company Limited kutoka nchini Korea kwa kushirikiana na kampuni ya Yukos Enterprise ya Tanzania kwa jumla ya gharama ya shilingi bilioni 27.6. Meli ya New Victoria hapa kazi tu inaweza kubeba abiria 1200 na tani 200 za mzigo. Meli ya New Butiama hapa kazi tu ina uwezo wa kubeba abiria 200 na tani 100 za mizigo. Meli ya New Victoria inafanya kazi zake mara tatu kwa wiki kati ya Mwanza na Bukoba kupitia bandari ya Kemondo, wakati meli ya New Butiama hapa kazi tu inafanya safari zake kila siku kati ya Mwanza na Nansio Ukerewe. Mkataba kwa ajili ya ujenzi wa Chelezo ambacho nacho Mheshimiwa Rais umekizindua hivi punde umetekelezwa mwezi Januari mwaka 2019 na kampuni ya STX Engine Company Limited na yenyewe kutoka Korea Kusini pamoja na Sekyung Company Limited na yenyewe kutoka Korea Kusini kwa gharama ya shilingi bilioni 36.4. Chelezo hiki nacho kimekamilika na kama mtaalamu alivyoeleza ndio chelezo kikubwa katika ziwa zima la Victoria. Ukarabati wa meli uliofanyika ni mkubwa na maboresho yamekuwa makubwa, pamoja kwamba hizi meli ni za muda mrefu, kwa maana ya Victoria mwaka 1960 na New Butiama ni ya mwaka 1980. Ukarabati wake umezifanya zionekane kuwa mpya na zinaweza zikasave kwa zaidi ya miaka 30 ijayo, na ndio maana majina yake yakabadilishwa yakaitwa New Victoria hapa kazi tu na New Butiama hapa kazi tu. Meli hizi zilianza kutoa huduma tangu tarehe 16 Agosti mwaka jana na zinaendelea kufanya kazi vizuri, na tunashukuru kwa ajili ya uwekezaji mkubwa uliofanyika katika miradi hiyo. Mheshimiwa Rais, miradi yote hii niliyoitaja hapo juu imegharimiwa na fedha za serikali, kwa maana pesa ya walipa kodi, na tunachukua nafasi hii kushukuru serikali kwa uwekezaji huo mkubwa. Aidha, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na Mhandisi Profesa Zakaria Mganilwa, na kushukuru kwa kukubali pia leo kuja kushuhudia utiaji saini wa jumla mikataba mitano. Mikataba hiyo ni pamoja na mkataba wa ujenzi wa meli mpya katika Bahari Hindi, hii tukiwa tumelenga soko la Komoro na tukiwa tunakuwa kutoka katika kutoa huduma katika ukanda wa maziwa makuu na sasa tunaelekea katika bahari kuu. Mradi wa pili ni mradi wa ujenzi wa meli ya mizigo katika ziwa Victoria itakayokuwa inabeba tani 3,000 na hii tumelenga ujio wa SGR kwa sababu hiyo meli itakuwa na reli ndani ambazo zinaweza kubeba mabehewa ya sasa hivi mita gauge na mabehewa ya SGR. Mradi wa tatu ambao tunatarajia kusaini vipunde ni mradi wa ujenzi wa meli ya mizigo katika ziwa Tanganyika. Mradi wa nne ni mradi wa ujenzi wa meli ya abiria na mizigo pia katika ziwa Tanganyika, ambapo hii itakuwa inaweza kubeba abiria 600 na tani 400 za mizigo. Mradi wa tano ni mradi wa ukarabati wa meli ya MV Umoja ambayo iko pembezoni hapo. Hii meli inaweza kubeba tani 1200 na hii pia ina reli ndani. Kwa hiyo ni kiunganishi cha reli kati ya reli yetu na reli za majirani zetu. Mheshimiwa Rais, miradi hii mitano kwa ujumla wake itagharimu fedha za Kitanzania shilingi bilioni 438 milioni 839 842 elfu 692 na senti 40 ambazo pia ni fedha za walipa kodi. Na kwa kuanzia katika mwaka ujao wa fedha, serikali imetenga bajeti, katika bajeti yake imetengea jumla ya shilingi bilioni 135 ikiwa ni malipo ya awali ya kutekeleza miradi hiyo tajwa. Mheshimiwa Rais, kwa ajili ya kuokoa muda naomba niruhusu nitoe shukrani kwako wewe mwenyewe binafsi kwa kutenga muda wako kufika hapa kwetu. Kwetu ni heshima, lakini zaidi kwa ajili ya uwekezaji mkubwa ambao umeridhia kufanya katika kampuni yetu. Lakini pia naomba nitumie nafasi kumshukuru Mheshimiwa Waziri na watendaji wote wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Katibu Mkuu, na nishukuru Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kama ulivyoona hata yule mtaalamu aliyekuwa anasimamia miradi ametoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kamandi ya wanamaji, pamoja na ile meli mpya na yenyewe inasimamiwa na mtaalamu kutoka jeshi hilo. Pia nishukuru uongozi wa mkoa ambao umekuwa bega kwa bega na sisi na taasisi nyingine ambazo siwezi kushukuru siwezi kutumia muda huu kwa sababu ya kuokoa muda, lakini tunatambua mchango wao. Asante Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji unaofanya kwetu, na sisi wana MSCL tunakuahidi hatutakuangusha. Tunatambua kwamba ni uwekezaji mkubwa na tunatambua kwamba serikali imeweka mikakati ya kuinyanyua taasisi hii kwa sababu kihistoria tumetoka mbali. Naomba Mheshimiwa Rais, wakati nahitimisha, kama itakupendeza, angalau niwasimamishe watumishi wa MSCL angalau waweze kuwatambua uwepo wao, kama itakupendeza Mheshimiwa Rais.
Naomba watumishi wasimame na wapige makofi na kumpungia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais, hiyo ndiyo timu ambayo kwa kiasi kikubwa imepambana katika kuhakikisha kwamba uwekezaji unaofanywa na serikali unaleta tija. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante sana, tunakushukuru Philemon Bagambilana, kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli. Mheshimiwa Rais, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho Mbunge, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, kwa neno fupi sana. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais utashuhudia utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa meli mpya pamoja na ukarabati wa MV Umoja. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, karibu.
Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Meli oye! Mheshimiwa Rais, karibu sana tena katika miradi yetu ya hapa Mwanza. Leo umekuja hapa kutudhihirishia ule usemi wako wa kwamba kazi inaendelea, kwani umekamilisha uzinduzi wa miradi yetu mitatu, lakini vile vile utashuhudia uanzishwaji wa miradi mingine mitano, ukidhihirisha kabisa kwamba kazi inaendelea. Mheshimiwa Rais, hapa tunakushukuru kwa kuwa umekuja kufungua uchumi wa Mwanza. Mwanza hapa sasa itakuwa ndio kama ulivyotuambia jana kule Fela kwamba tunataka Dar es Salaam tuihamishie Mwanza. Sasa hapa ndipo kitovu cha mizigo itakuwa inatoka hapa kwenda katika nchi jirani kupitia usafiri wa njia ya maji. Tunakushukuru sana kwa kuifungua hii. Lakini baada ya kufungua hapa, vile vile umefungua uchumi katika mkoa wa Kigoma. Meli mbili ambazo leo zitatiliwa sahihi hapa, meli mbili mpya. Ni kwa mara ya kwanza Kigoma itaona meli mpya, kule zinafanyika meli kubwa kabisa. Kwa hiyo huo ni zawadi kubwa sana kwa wanakigoma na ni zawadi kubwa sana kwa wanakatavi, ni zawadi kubwa sana kwa uchumi wa kule, kwani shehena za kwenda Burundi, shehena za kwenda DRC, shehena za kwenda Zambia, kote kule zitafika huko. Lakini Mheshimiwa Rais, vile vile ningependa kufahamisha kwamba tunaye balozi wa Uturuki ambaye yuko hapa, ambaye kwa sababu tumepata ushiriki mkubwa sana wa hao ambao wanatujengea hizo meli. Kwa hiyo kama yupo asimame, lakini nimeona niseme hili ili baadaye ufahamu kwamba alikuwepo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa hayo yote ambayo umetendea huku kwetu, lakini cha muhimu kabisa tumedhihirisha kwamba kweli kazi inaendelea, kwani umetuonyesha kwa vitendo, umezindua meli zetu na sasa unashuhudia tukitia sahihi mikataba mingine mitano.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako, msimamizi wangu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya miundombinu, ningeomba naye atume salamu za Bunge ili nitakapoenda kule nisiwe matatani. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa neno fupi, kimkaribisha mwenyekiti wa kamati ya Bunge. Wakati huo naomba wale watu walioandaliwa kwa ajili ya mikataba wasogee, kwa sababu ni zoezi litakalofuata baada ya salamu za mwenyekiti wa kamati. Mwenyekiti, karibu.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru na kuipongeza serikali yako kwa kuweza kuwa na sehemu ya mwendelezo wa miradi mikubwa ambayo leo umeiwekea majiwe ya msingi na kuizindua. Mheshimiwa Rais, miradi hii ilipoanza ilikuwa na thamani, Bunge lilipitisha trilioni moja, shilingi bilioni 124 kama hatua ya mwanzo ya kujenga meli mpya, kukarabati meli ya MV Victoria na MV Butiama. Lakini tumemaliza Bunge, tumepitisha bajeti ya shilingi bilioni 135 kwa ajili ya miradi mipya ambayo utaishuhudia leo hii wakitia sahihi kwenye maziwa makuu mawili, Ziwa Victoria ambako kutajengwa meli ya mizigo na Ziwa Tanganyika ambako kutakuwa na meli ya kubeba mizigo na meli ya abiria. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana. Hiki kinachofanyika leo ni historia kubwa sana ndani ya serikali yako, na naamini Watanzania wanajua sasa kwamba ulichokiahidi mwendelezo wa kazi zilizotanguliwa na mtangulizi wako Dr. John Pombe Magufuli hayati kinafanyika kwa vitendo. Tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, umefanya vitu ambavyo vitakuwa na uchumi mkubwa sana katika nchi yetu. Tutaiunganisha nchi yetu kati ya nchi ya Uganda na Kenya. Tunaiunganisha nchi yetu kati ya Zambia, DRC Congo na Malawi. Hili ni jambo ambalo ni kubwa sana kwa Watanzania wote. Nachoomba Mheshimiwa Rais, miradi yote hii mikubwa itahitaji sana mafundi watakaokuwa wanakarabati meli, watakaokarabati vichwa vya treni, watakaokarabati swala zima la meli zile ambazo serikali mnazianzisha za uvuvi, zile meli 8. Taifa lina upungufu sana wa mafundi. Nilichokuwa naomba Mheshimiwa Rais, Bunge limependekeza kwamba serikali sasa iangalie umuhimu wa kuviinua vyuo ambavyo vinasimamiwa na sekta ya ujenzi. Tunacho chuo cha bahari kipo pale Dar es Salaam, tuna chuo cha NIT kipo Dar es Salaam na tuna chuo ambacho kipo pale Morogoro. Mheshimiwa Rais, ikikupendeza kwa mwaka ujao wa fedha, tulikuwa tunaomba walau watengee bilioni 20 waanze kuwekeza. Umeshuhudia ile meli ambayo imejengwa, asilimia kubwa ya vijana ambao wanachomelea pale ni Watanzania, lakini kwa bahati mbaya hawana uwezo wa kuenda mahala popote. Leseni wanayoitumia ni leseni ambayo ni ya wakandarasi. Nikuombe Mheshimiwa Rais, hili naamini litakuwa kwenye uwezo wako. Watanzania wengi wanaweza wakanufaika sana na rasilimali zinazowekezwa hapa nchini. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kutupa ushirikiano sisi kama mhimili wa Bunge. Tunaamini yale ambayo yanafanyika na kuonekana kwa macho sasa hayatakuwa na shida kwenye bunge la kwetu. Naamini Watanzania wanaona yale yanayofanyika, na sisi wabunge tunakuahidi bajeti utakayoleta serikalini sisi tutaifuatilia kwa sababu tunaona vitu kwa macho. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki. Asante.
Asante sana mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Bwana Philemon Gamba Milama, kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, asogee kwenye eneo lililoandaliwa kwa ajili ya utiaji saini, na niombe mwakilishi kutoka kampuni ya UTech Gemi Insa San Limited ya Uturuki asogee kwenye eneo ambalo limeandaliwa. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bwana Philemon Gamba Mbilana, kaimu afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli, atatiliana saini na kampuni ya UTEC Gemi Insa San Limited ya Uturuki kwa mikataba ifuatayo. Wa kwanza ni ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 3,000 katika ziwa Victoria. Wa pili ni ujenzi wa meli mpya ya abiria 600 na tani 400 za mizigo kwenye ziwa Tanganyika. Ujenzi wa meli mpya ya kubeba shehena ya mizigo tani 2,800 kwenye ziwa Tanganyika na ujenzi wa meli ya kubeba shehena ya mizigo tani 2,800 katika bahari ya Hindi. Brass Band, tuendelee na fanfare.
Mheshimiwa Rais na waheshimiwa viongozi, kwa kurudia tu mkataba ambao sasa unasainiwa ni ujenzi wa meli ya mizigo Bahari ya Hindi, ujenzi wa meli ya mizigo Wagon Ferry kwenye Ziwa Victoria, ujenzi wa meli ya abiria na mizigo Ziwa Tanganyika na ujenzi wa meli ya mizigo Ziwa Tanganyika. Mkandarasi ni kampuni ya UTEC kutoka Uturuki na wanasaini kwa wakati mmoja. Tuendelee na fanfare Brass Band.
Asante, wamemaliza na tutawaomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Tunaomba wanyanyue mikataba hiyo wenyewe wamwonyeshe Mheshimiwa Rais, na baadaye tutaomba mgeuke muonyeshe viongozi mbalimbali pamoja na wananchi walioko katika eneo hili. Naomba tuwapigie makofi mengi sana ya kutosha. Tanzania oye! Asanteni sana.
Naam, Mheshimiwa Rais, mkataba utakaofuata sasa ni ule wa ukarabati wa meli ya MV Umoja katika Ziwa Victoria. Mkandarasi ni kampuni ya SM Solution kutoka Korea Kusini.
Asante, wamekamilisha zoezi la utiaji saini. Naomba mnyanyue mikataba muonyeshe wanabadilishana na muonyeshe Mheshimiwa Rais, na tunaomba tugeuke tuwaonyeshe. Naomba tuwapigie makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Asante sana, tunawashukuru sana, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumekamilisha zoezi la utiaji saini mikataba ya ujenzi wa meli mpya pamoja na ukarabati wa MV Umoja. Kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine nimwalike tena Mheshimiwa Dr. Leonard Chamuriho, mbunge, waziri wa ujenzi na uchukuzi, aweze kukukaribisha kwa salamu fupi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Meli oye! Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais wetu, nimepewa kazi ndogo tu hapa kukukaribisha. Tunakuomba sasa, baada ya kushuhudia, sasa twende katudhihirishie kwamba kweli kazi inaendelea. Karibu sana.
Asante, naomba makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi na vigelegele. Bado haijatosha, haijatosha, haijatosha. Asanteni sana, naomba tuketi. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Chamuriho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, waheshimiwa viongozi mliopo, waheshimiwa wa Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu wa Mwanza na wafanyakazi wa eneo hili bandari na shirika la meli, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nawashukuru, namshukuru waziri kunipangia kazi hii saa hizi. Baada ya mkutano wangu wa asubuhi ilikuwa nimemaliza kazi. Jana saa 6 usiku kanipigia, ananiambia hata huondoki mpaka na hii uimalize. Nashukuru sana kwamba nimeweza na yenyewe kuimaliza.
Lakini nashukuru kwamba nimekuja kuona kazi iliyofanyika. Kazi iliyofanyika ni nzuri sana. Hongereni sana. Nimekwenda kushuhudia ukarabati wa meli mbili, New MV Butiama na New MV Victoria. Nimeona picha zilivyokuwa zamani na sasa hivi zilivyo. Kazi kubwa imefanyika na meli zile sasa zinatoa huduma katika eneo hili, na kwa maana hiyo biashara, usafiri, usafirishaji wa bidhaa na watu sasa umerahisishwa. Lakini nimeshuhudia pia chelezo ambacho mwaka juzi tulikuja kuweka jiwe la msingi tukiwa na rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Lakini faraja niliyoipata kwamba chetezo kile kimemalizika, ni chelezo kimemalizika, na kwamba kuna meli juu yake inaundwa juu ya chelezo kile. Nasema nimepata faraja kwa sababu ningekuja hapa nikahesabiwa vidole vya pesa ilivyotumika, lakini pia nikapewa na ni sababu 10, 15 kwenye karatasi kwa nini kazi haikufanyika. Nadhani ni mimi pamoja nanyi roho zetu zisingekuwa zimenyooka vizuri, tungekuwa tuna dude linatukereketa, kwa sababu mwanzilishi wa kazi ile Mungu amemwita, ameitika, ametuacha sisi tumalize ile kazi. Sasa napata faraja kwamba kazi ile imemalizika. Kwa hiyo kama anatusikia, hata yeye kule amefarijika. La maana ni kumwombea Mwenyezi Mungu ampe malazi mema peponi. Amin. Lakini ndugu zangu, niseme kwamba leo tena tumeshuhudia uwekwaji wa saini wa miradi mingine mitano, meli tano ambazo zitafanya kazi katika maziwa yetu Victoria na Tanganyika, lakini pia kuna meli itakayokwenda kufanya kazi bahari ya Hindi. Hiyo nayo ni kazi nzuri ambayo tunamuenzi mwanzilishi wetu wa kazi hizi. Ametuachia, ameanza, nasi tunaendeleza. Niwahakikishie kwamba kwa kushirikiana na wizara tutahakikisha ile miradi mitano iliyowekwa saini leo na yenyewe inakwenda kumalizika kama ilivyokusudiwa. Tunafanya hivyo kwa sababu serikali ina dhamira na mkoa wa Mwanza. Dhamira yetu ni kuifanya Mwanza kuwa kituo kikubwa cha biashara kati ya nchi za maziwa makuu. Nchi zote zitegemee Mwanza, na ndio maana tunajitahidi kujenga bandari, lakini kujenga na meli za kusafirisha watu na bidhaa, lakini tunajitahidi kujenga reli inayokwenda kwa kasi na yenyewe kurahisisha usafiri na usafirishaji. Tunajitahidi kujenga barabara zinazounganisha Mwanza na mikoa mingine, lakini na nchi ambazo ni jirani. Lakini pia tunajitahidi kutengeneza kiwanja cha ndege na kununua ndege mpya ili njia zote hizo za usafiri na usafirishaji ziweze kufanya kazi Tanzania, hususan Mwanza kufanya kituo kikubwa cha biashara. Kwa nini Mwanza? Ni Mwanza kwa sababu Mwanza Mungu ameiweka pahali pazuri. Mwanza iko kwenye ukanda ambao mikoa yote hii ni wazalishaji wakubwa sana wa chakula na mazao ya biashara kama pamba na mazao mengine. Lakini Mwanza na mikoa jirani ni maeneo mazuri ya uvuvi, na tumekuwa tukisafirisha mazao ya baharini, lakini pia mazao ya kilimo, chakula na yale yanokwenda kama malighafi katika viwanda maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi. Kwani wahakikishie kwamba serikali itaendelea kujenga miundombinu ya lazima itakayowezesha biashara Ikue kwa haraka ndani ya jiji la Mwanza. Lakini mbali ya miundombinu hii migumu tunayoijenga, tutakwenda pia kujenga miundombinu laini, kuiwezesha Mwanza iwe na mifumo ya kimtandao ambao watakao kuja kukaa kufanya biashara watumie mitandao ile na biashara zifanyike kwa haraka kupitia mitandao. Ndugu zangu, mwenyekiti wa kamati ya miundombinu bungeni ameomba jambo hapa, nalo ni kushughulikia vyuo ambavyo vinakamatana na sekta hii ya ujenzi na uchukuzi. Amesema kuna chuo pale Dar es Salaam, kuna vyuo kama vitatu ambavyo vinashughulika na mambo hayo. Nimhakikishie, asubuhi hii tulisema tunakwenda kujenga vyuo vitakavyobobea kwenye maeneo ya sekta mbalimbali ili kutengeneza vijana wetu wa kufanya kazi katika maeneo hayo. Asubuhi nilitaja vyuo kama vitano, lakini nataka nikuhakikishie hivi navyo tutaviweka kwenye program ambayo itakwenda kuendeleza hivyo vyuo, vijana wetu wasome na waweze kufanya kazi katika maeneo hayo. Mwisho kabisa, nishukuru sana wafanyakazi wa bandari, wafanyakazi wa shirika la meli, lakini pia na makontrakta tuliofanya nao kazi pamoja kukamilisha miradi hii. Lakini pia niwashukuru tuliowekeana nao saini leo, mkandarasi kutoka Uturuki na yule kutoka Korea Kusini, na ni imani yetu kwamba wataifanya kazi tunayowapa kwa weledi mkubwa, nasi serikali tutasimamia ili tumalize miradi ile kwa wakati na kama inavyotakiwa, tuendelee kutoa huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru tena na niwaombe wafanyakazi. Meli hizi zilizoko hapa zimekarabatiwa kwa pesa nyingi sana. Lengo ni kwamba zitoe huduma. Naomba makepteni au sijui manahodha na wote mtakaofanya kazi humo ndani mzitunze meli hizi ili ziendelee kufanya kazi sasa, halafu na baadaye ziweze kutoa huduma na zikuze uchumi wa nchi yetu. Na wale wote wengine ambao wako kwenye sehemu ambazo zinaambatana na meli hizi au bandari, basi na nyie mfanye kazi kwenye maeneo yenu kama inavyotakiwa kwa ufanisi na weledi mkubwa, ili sote kwa pamoja tuende mbele na tukuze uchumi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana.
Naomba tupige makofi mengi ya kutosha kwa nasaha za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nasaha zako fupi tumefikia mwisho wa ratiba yetu ya uzinduzi wa Chelezo, meli mbili zilizokarabatiwa na ushuhudiaji utiaji saini wa mikataba ya ujenzi wa meli mpya pamoja na ukarabati wa MV Umoja. Tunakushukuru sana na tunakutakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu mengine ya kitaifa. Asante sana, naomba tumpungie mikono.